Uhaba wa mafuta kwenye baadhi ya vituo vya huduma hizi za mafuta, hali iliyopelekea waziri wa nishati kutoa agizo kwa mamlaka husika kukutana na hao wadau. Mmefikia wapi hadi sasa?
Asante kwa swali zuri sana. Kwa kweli hapa katikati kama ulivyosema dadangu, kulikuwa na changamoto, nadhani wote tunafahamu kulikuwa na vituo vingine vilikuwa havina mafuta. Sisi hapa kama ofisi ya kanda ya kati, kitu ambacho tulikifanya ni kwamba kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi mkuu wangu, tulikaa kwenye vikao kazi na wenye vituo katika mikoa yote minne, Iringa, Tabora, Singida na hapa Dodoma. Tulikaa nao, tukaelimishana, tukakumbushana juu ya matakwa ya kisheria. Na kimsingi ni kwamba tuliwakumbusha kwamba ili kuepukana na haya masuala ni muhimu sana wafuate yale masharti ya leseni, lakini pia masharti ya sheria kwa maana ya vitu viwili vikuu vya msingi.
Ndio.
Ni lazima wawe na mikataba ya kisheria kati ya yeye mwenye kituo na hizi kampuni ambazo wanaagiza mafuta, lakini pia ili tuhakikishe kwamba tunazo zile taarifa sahihi za stock, yani kiasi cha mafuta ambacho wanacho kwenye kituo chao. Lazima wao wanawasilisha zile taarifa kwenye mfumo ambao tunatumiaga ambao unaitwa NPGIS. Na licha hivyo, baada ya hivyo mikutano tunashukuru upande wa kanda ya kati kwa kweli sasa hivi tunavyoongea hali imekuwa nzuri zaidi, imetulia.
Mm.
Nadhani kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo leo asubuhi nilizozipokea, kati ya vituo vyote kama 260 kitu katika kanda ya kati nzima, ni vituo nadhani yani karibia zote zina mafuta kwa kiasi fulani.
Ndio. Mm.
Sio kwamba sasa unaweza kusema kama unaweza kwenda kituo alafu kituo hicho hakina mafuta kabisa.
Mm.
Hapana. Sasa hivi tunashukuru hali kwa kweli imeimarika sana sana. Lakini licha hivyo pia, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tuna ile changamoto kwamba walikuwa hawatoi hizo taarifa kwenye vituo, ambayo kwetu upande wetu sisi hapa ilikuwa inatuletea shida kidogo. Kwa sababu sisi kama wadhibiti wa hii sekta ni lazima tuwe tuna hizi taarifa, lazima tujue kwamba kituo fulani wako vizuri wana mafuta au kituo kingine ana changamoto hivyo. Namna moja ambayo tunapata hizo taarifa ni hivyo kama nilivyosema, wanaziweka kwenye mfumo, alafu tunakuwa tunaangalia ile trend yao kwamba leo yuko vizuri. Yaani ukimsoma baada ya muda fulani unakuja kumuelewa kabisa kwamba huyu yuko katika level fulani fulani. Kwa hiyo tunashukuru tangu tulipofanya vile vikao vyetu vya kazi, kwa kweli hata ile idadi ya watu ambao wanaongeza, ambao samani wanawasilisha zile taarifa zao imeongezeka. Kwa leo asubuhi nimepokea taarifa ya vituo 160 na kitu, ambapo kawaida kwa siku moja unaweza kupokea taarifa kwa vituo kama 15 20 kati ya 260, lakini leo asubuhi zimeongezeka kweli kweli.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nashukuru, naona leo kuna mabadiliko hadi sasa hivi tunavyoongea, na tunaamini kama tukiendelea katika mfumo huu hizi changamoto tunaweza kuepishana nazo. Lakini licha hivyo, mtakuwa mnafahamu, wengi wenu mlimsikia mkurugenzi mkuu wangu alitamka hivi karibuni kwamba kuna niseme vipi, kuna hatua za kiudhibiti ambazo zilichukuliwa dhidi ya wale ambao walikuwa wamekutwa kwamba walikuwa na matatizo.
Ndio.
Lakini pia ninavyofahamu kwamba kuna mchakato wa kubadilisha kanuni ambazo zinatumika kuongoza hii sekta yetu. Kwa hiyo kwa kuzingatia yote hayo, sisi upande wa EWURA tunaamini kabisa kwamba hali itaendelea kuimarika na labda tuombe Mungu kwamba haya mambo yote hayatatokea tena.
Na